Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuende tuzungumze na Akilimali Makame mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo Young Africa dhidi ya Singida Fountain Gate. Ushindi wa mabao 2-0 ndio inawaweka tena kileleni pale wakiwa na pointi 18 huku wakiwa na idadi pia ya magoli 18 kama sitakuwa sijakosea. Nataka nizungumze na Akilimali Makame, namna gani ameuona mchezo, namna gani ameona upinzani wa Singida Fountain Gate siku ya leo. Akili, mambo?
Ah, poa poa poa.
Uko fresh Makame?
Mimi niko fresh kabisa.
Naona umeushuhudia mchezo wa leo vizuri zaidi.
Ya, nimeushuhudia vizuri kweli kweli, nimeona mechi ambayo ilikuwa ni ya kusisimua. Mchezo wa leo ni tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanadhani pengine itakuwa mechi rahisi kuliko mechi zote, lakini ukweli ni kwamba Yanga na Singida ni mechi ngumu sana. Yaani ni moja kati ya mechi ngumu alafu ni kubwa. Hii mechi pengine ni ngumu kama ya Azam kwa sababu unaweza ukaona goli tulizo score lakini zimepatikana katika mazingira gani, mechi ilivyokuwa, game ilikuwa ngumu, lakini Yanga quality imetubeba na wachezaji wamejituma vizuri, tumeweza kushinda game ambayo ilikuwa ngumu sana.
Ushindi wa leo wa mabao 2-0 na pointi 3 muhimu umeondoka nazo, unaenda kuleta tafsiri gani katika safari hii ya ligi ikiwa bado mbichi zaidi?
Ni wazi kwamba ubingwa ambao sisi tunaushikilia bado tunautaka. Kwa hiyo kama tunautaka, ni wazi lazima tuupambanie ili tuubakize home. Kwa hiyo kama tunahitaji kubakiza ubingwa home, lazima tushinde hizi game kubwa ambazo Singida imemaliza top 4 na sisi tulikuwa ndani ya top 4 msimu uliopita. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi kubwa ambazo tumeshinda dhidi ya Azam, tumeshinda dhidi ya Singida, tunakuja kucheza dhidi ya Simba. Naamini kwa uwezo wa timu yetu tutashinda pia game inayokuja.
Yanaongelekaga sana haya Makame kwamba Young Africa anapokutana na Singida bwana, tunaonaga kama mtu Yanga A na Yanga B wanacheza katika dimba moja. Wewe ulivyoona Singida wamekuwa wapinzani wa namna gani siku ya leo?
Singida ameleta upinzani mkubwa. Ndio maana unaweza ukaona bato kubwa lilikuwa eneo la kiungo. Unaweza ukaona namna alivyokuwa anacheza Morris Chukwu alivyoingia, lakini mwangalie Bruno Gomez Baroso, mwangalie pale alivyokuwa anacheza huyu nani Azizi Andambwile, mwangalie alivyokuwa anacheza Yusuf Kagoma. Yani ni moja kati ya viungo quality kweli kweli ambao wanao Singida Fountain Gate. Na sisi tuna wakina Pacome Zouzoua, lakini Zawadi Mauya ambaye leo hii kwangu mimi ni man of the match, amecheza mpira mkubwa Zawadi. Kwa hiyo ilikuwa ni bato kali sana pale katikati, na katikati ndo pameamua mechi. Pamechimbika na pamevurugika kweli kweli. Kwa hiyo sio mechi ya kitoto, ni mechi ngumu ambayo lazima tuwapongeze tu wachezaji wa Yanga, wamefanya kazi kubwa, lakini pia tumpongeze kocha na mbinu zake. Leo hii ameweza kumaliza mechi mapema, na Yanga imekuwa ikililiwa kutokea muda kwamba Yanga inashinda mechi zake kipindi cha pili tu, kipindi cha kwanza ishindi, lakini leo tumeweza kuscore goli mbili ambazo leo hizo goli mbili ndo zimetupa matokeo. Kwa hiyo mimi nasema game ilikuwa tafu na nawapongeza wachezaji wa Yanga, nawapongeza viongozi wa Yanga, nawampongeza kocha Gamondi, benchi la ufundi kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa wameonekana ni wakomavu, kwa sababu mechi kama hizi unaposhinda ubingwa unaonekana.
Sawa, na ile bato ulilizungumzia sasa linaendana na hayo yanayozungumziwa?
Hapana, hapana.
Kwamba Singida wakikutana na Yanga ni Yanga A na Yanga B. Wewe ulivyotazama.
Yaani hapo kuna mfanano tu kati ya Coast na Simba. Kwa hiyo ni mfanano kati ya Coast na Simba.
Shabiki Yanga.
Hivi vitu kwanza kwenye mpira wa Tanzania havipo. Ni zamani, lakini kwa sasa hivi havipo. Kwa nini nakwambia havipo? Mwanzo ilikuwa Simba tulikuwa tunaamini tawi lake Azam, kwa sababu Simba alikuwa anashinda kwa Azam, alafu Azam akicheza na Yanga, sisi Yanga hatushindi kwa Azam, au tukishinda na kwa ugumu. Moja kwa moja sisi tulikuwa tunasema kwa nini Simba anashinda kwa Azam, sisi hatushindi? Tulikuwa tunaamini Azam ni tawi la Simba. Lakini viongozi baada ya uongozi kubadilika kuweka quality ya wachezaji, Yanga ndio ina quality zaidi Tanzania. Azam ana quality na yeye, lakini quality ya Yanga ni kubwa kuliko ya Azam. Tumekuwa tukimfunga Azam mara kwa mara. Yule Simba ambao tuko naamini Azam ni tawi la Simba, hashindi dhidi ya Azam. Simba wale wale wamegeuka wanasema Azam tawi la Yanga. Kwa nini?
Kumbe ni quality tu. Kipindi kile Simba alikuwa na quality kuliko timu zote, akawa anashinda dhidi ya Azam. Lakini na sisi Yanga sasa hivi tuna quality kuliko timu zote, tunashinda dhidi ya Azam. Kwa quality ya Simba na quality ya Azam, Simba hawezi kutoka tena dhidi ya Azam kwa sababu nimeona mechi, nimeona wachezaji wake, nimeangalia wachezaji wa Simba, nadhani Azam ana nafasi ya kumpiga Simba.
Sawa Makame, mimi naamini kitu hiko kimoja kilichobaki sasa hivi tunaangazia tarehe 5. Tunaangazia hizi pointi 3 za tarehe 5 zitaenda wapi? Maana wenyewe wanasema umetia jeuri kwa Azam, umetia jeuri kwa Singida. Kilichobaki ni kuchukua pointi 3 kutoka kwako mwenyewe, hao wengine atamalizana nao. Unaamini katika hilo?
Imani ipo lakini sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu mimi ukizungumza kimichezo, ukiangalia mchezo namna utakavyokuwa Simba na Yanga mara nyingi huwa utabiriki kwenye utabiri, lakini ukiangalia quality ndio inaleta matumaini. Quality ya Yanga ni kubwa kuliko quality ya Simba, lakini approach ya mchezo huo unaweza kwenda kuangalia pale ikawa tofauti kwa timu ya Simba. Simba wale ambao unaamini ni wabovu wanabadilika, mechi inakuwa ngumu, lakini hiki kitu akiondoi Yanga kukosa ushindi. Yanga tutashinda, lakini kwa mbinu. Lazima tuwe na mbinu ambazo tutamzidi Robertinho tuweze kupata matokeo. Simba sio timu hatari sana, lakini ni timu ambayo hauwezi kuamka tu kusema napiga 4 au 5. Ni timu ambayo na yenyewe ina mifumo, ina maandalizi yake. Ila kwa ninavyoiona Simba safari hii, Simba anaweza akafungwa magoli mengi na Yanga.
Simba anaweza akafungwa magoli mengi na Yanga. Wakati wameniambia wanamwandaa Kibu Denis bwana, akifanya kile alichokimalizia
Kama Simba akiweza kudefense kama kule Tanga, anaweza kapunguza idadi ya kama Mkwakwani, anaweza kapunguza idadi ya magoli. Lakini kama Simba akibishana kwenye kucheza na Yanga atazalilika, kwa sababu Yanga ni timu ambayo haitakiwi kabisa kuweka nayo bato. Singida walianza vizuri game, lakini kuna muda sasa na wao wakawa na push, wanasogea sana. Walivyokuwa wanasogea tumekosa kama magoli mangapi hivyo na bahati. Walikuwa wanakufuata goli 4 leo Singida. Ila walikuwa ni wajanja sana, wanawahi kukumbuka wao ni nani. Wakawa wanarudi ku defense na Yanga tukawa tunagonga zile pasi za chombeza zile. Tukawa wameambulia magoli mawili. Kwa hiyo game ya Simba kama wakiingia kwa falsafa ya kumshambulia Yanga, Simba anaweza kazalilika. Lakini kama wakiingia kwenye kujilinda na nidhamu, kuheshimu Yanga kama Yanga tumewazidi Simba quality, ni wazi game itakuwa ngumu, lakini Yanga tutapata matokeo kwa sababu ndo lengo kubwa kupata matokeo.
Sawa Makame.
Na sisi tunaomba hawa EF wamwache Simba kwa sababu sisi tunamtaka Simba akiwa mzima. Siku hiyo tunakuja na vitambaa vyeupe kwa ajili ya kuonesha watu ushahidi.
Wapi hapo kesho?
Yaani hiyo tarehe 5 Tutakuja wananchi na vitambaa vyeupe kuonesha watu ushahidi kwamba ukiona rangi nyekundu ujue kaliwa, kwa sababu amejitunza sana mwaka mmoja nadhani sasa na siku kadhaa hajaguswa.
Tarehe 5.
Kwa hiyo huyu ni mwaminifu, lazima tuende kwa kumnyenyekea, na sisi tunamwahidi hatutamuumiza, tunaenda naye taratibu.
Shukrani Makame.
Watutunzie.